Yesu Kristo, ambayo kimsingi tunazungumza juu ya ile nguvu ya uhai ambayo imo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunajifunza pia faida zake, some benefits, faida za damu iliyotiririka kwa ajili yetu. Na niombe tusome hapo kwa kuanzia ili kujua kwamba uhai wetu uko ndani ya damu. Aidha, damu manake pia mtu huwezi kuwa na uhai bila damu. Kwa mtu ni damu na damu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani ndio kitendawili ambacho mpaka leo bado kinasumbua wanadamu. Wanasiasa wamejitahidi sana kutengeneza vitu vingi, lakini mpaka sasa bado ile neema kutengeneza damu wakaingiza ndani ya mtu bado. Lakini pia ni sehemu pia ya uhai wa mtu yule, kwa maana kwamba kama akifaulu hilo, maana yake wako wanaenda kwenye nafasi ya kutengeneza mtu, kuumba mtu, kitu ambacho sidhani kama ni rahisi. Hiyo neema na hiyo nguvu iko kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bado damu ambayo ni uhai wetu hawajafanikiwa kutengeneza. Wanatengeneza maroboti, wanaweka akili za wanasema AI, lakini damu kama damu hawajaweza. Imo siri ndani ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya damu hakuna uhai, ipo damu kuna uhai. Na mnafahamu jinsi ambavyo pia katika Agano la Kale wanadamu katika kuamini ile uhai wa ndani ya damu walikuwa wanatoa uhai wa wanyama, wanatoa damu za wanyama ili wapate kupata matubio kwa dhambi zao, lakini pia wapate kupatana na Mungu wao, lakini pia wapate kusamehewa dhambi zao. Waliamini katika ile nguvu ya damu na ule uhai ambao uko ndani ya damu, kwamba huenda ikasaidia kuweza kuwatakasa na matatizo, kuweza kuwaweka karibu na Mungu, kuweza kuwasafisha dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kufuatilia bado ile damu ya wanyama, damu ya mbuzi haikutosheleza kuleta utakaso kamili, kuleta ukombozi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Walawi 17 mstari wa 11 mpaka 13, naomba usome hapo. Walawi, mambo ya Walawi. Naomba usome hapo.
Walawi sura 7
17. Mambo ya Walawi. Naomba usome hapo. Thank you Lord.
11. Mambo ya Walawi 17:11. Biblia inasema,
Yes.
kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Uhai uko ndani ya damu. Uhai wowote ule, uwe ni wa mnyama, uwe mwanadamu, uko ndani ya damu. Na kwa maana hiyo, mahali ambapo damu za wanyama zilipata kutolewa kwa ajili ya upatanisho, na mahali pengine tunasoma kwamba zilipata kufanya mema, kupata kusafisha, kupata kupatanisha kwa majira fulani, lakini hazikuleta utoshelezi kamili wa kuleta upatanisho kamili. Najifunza juu ya Agano la Kale jinsi ambavyo pia watu walikuwa wakichinja wanyama na wakitoa damu zile, ikawa ni sehemu ya kuomba matubio, kupatana na Mungu. Waliamini katika uhai ambao uko ndani ya ile damu, kwamba ule uhai unaweza kuuisha yeye ambaye uzima umo ndani mwake na akapata uzima.
Ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika ndivyo tunavyoamini pia. Ukisoma Waebrania ile sura 9 mstari wa 13, naomba usome pia hapo. Waebrania 9 mstari wa 13, tutasoma mpaka 14.
Waebrania 9:13 mpaka 14.
13.
Biblia inasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo ya kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Bwana asifiwe. Tunajifunza kwamba ikiwa damu ya mbuzi, damu ya fahali, damu ya wanyama iliweza kusafisha wale walikuwa wanakaribia, kwa maana kutakasa kwa habari ya mwili. Maandiko yanasema, je, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo itawasafisha matendo maovu, itawasafisha na uchafu wote. Mpige Yesu makofi mengi. Kwa tunapojifunza kwa habari ile nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tunajifunza juu ya uwezo wake. Kwanza ni kiini cha uzima, ni kiini cha uhai. Hiyo damu ni kiini cha uhai. Na kama hiyo damu ya wanyama tu ambao walikuwa wananyunyiziwa kwenye Agano la Kale, ilikuwa inaweza kuwasaidia kwa majira, kwa miezi, kwa miaka, kuweza kuwasafisha na uchafu wao. Lakini inapotajwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, je, kama za wanyama ziliweza, hiyo damu ya mwana kondoo ndio haitaweza? Ukweli ni kwamba damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kusafisha na kuondoa kwenye uovu wote. Pigia Yesu makofi mengi. How much more the blood of Jesus? Ni kwa kiwango gani damu ya Yesu Kristo? Damu ya Yesu Kristo ina nguvu, ina uwezo wote. Huwezi kulinganisha damu ya wanyama, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe. Ilikuwa ni majira fulani, miezi, miaka kadhaa. Haikuleta permanent sacrifice, haikuleta ondoleo la dhambi la kudumu, haikuleta ile hali ya kufika mahali mtu akatembea akaamini kwamba ametakaswa dhambi zake. Yalikuwa kwa majira fulani. Kwa hiyo wanyama walikuwa wanaendelea kuchinjwa mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini ilipofika majira yaliyokubalika na Bwana, majira yaliyotabiriwa na manabii mbalimbali, Bwana asifiwe sana, Yesu Kristo akaimimina damu yake, na kwa damu yake tunapata kusafishwa, tunapata kutakaswa, mambo yanabadilika. Kwa damu ya Yesu tumepata redemption, ukombozi, ukombozi, ukombozi. Mungu atusaidie sana. Ukombozi tumepata ni kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba usome maandiko hapa. Na tukasoma Efeso hapo kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 7. Ukimaliza hapo tusoma Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Soma Efeso sura ya kwanza mstari wa 7.
Tasoma Waefeso 1:7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Wakolosai 1:13. Naomba usome hapo. Kolosai 1:13.
Wakolosai 1:13 Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Naye alitufanyaje? Alituokoa kutoka katika nguvu za giza, ufalme wa giza, kule kwenye kufungwa vifungo na adui shetani, kule kwenye kulala usingizi wa mauti. Mtataka kuna hatari rafiki, kimbia, kuna hatari. Yeye yumo tu. Yeye yumo. Rafiki usipite hapo, kuna hatari. Rafiki acha utaingia kwenye shida, yeye yumo. Kwa nini? Amefungwa kwenye ule ulimwengu wa giza, yuko chini ya nguvu za giza, zile mwovu ibilisi. Kimaandiko anasema huyu Yesu kwa damu yake alituokoa kutoka Katika nguvu za giza, ufalme wa giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana mpendwa wake ambaye ni Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo tumepata ukombozi. Ukombozi hasa ni kizungu anasema redemption, lakini maana yake hasa ni pale ambapo kitu kilikuwa kimetekwa, kimepelekwa mahali fulani na kiko chini ya himaya fulani, lakini anapatikana mtu mwingine anakichukua kile kitu anakirudisha mahali pake. Hiyo ni redemption. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu habari za mateka. Nuri Idi Amin pia tuliteka askari wake. Lakini pia wale wanaokuwa wametekwa, ili waweze kutoka kwenye mateka ule, inapaswa waje wachukuliwe, warudishwe kule. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo pale ambapo umetekwa chini ya utumwa wa shetani, Mungu anachokifanya kupitia damu ya Yesu, anatuondoa kwenye ule mateka. Ni redemption. Anatuhamisha kwenye ile gereza la mateka, anatuweka huru. Anatutangaza kwamba mmekuwa huru, ninyi si mateka tena. Mnaanza kuishi maisha ya kuwa huru, huru ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli usiopingika kwamba kila mmoja wetu alipita kwenye huo mateka wa adui shetani. Sidhani kama kuna mmoja wetu hapa anaweza kusema mimi nilizaliwa nikiwa mtakatifu, na kwa maana hiyo mimi mambo ya redemption siwezi kuyajua, kwa maana mimi nilijiona tu mimi ni mtakatifu tu, naitwa mwenye haki tu. Hivyo vitu havipo. Kila mtoto wa Mungu tumeokolewa, tumekombolewa ni kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila mtu anafahamu gereza iliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ahimidiwe Mungu wetu ambaye kwa damu ya Yesu Kristo tumekombolewa. Tumeondolewa kwenye hatari, tumeondolewa kwenye shida, tumeondolewa kwenye gereza na tumetajwa kuwa huru. Sasa sisi si watumwa tena, sisi si mateka wa adui shetani tena, sisi tu huru ndani ya Kristo Yesu. Sema amen. Hiyo ni redemption. Bwana Yesu asifiwe. Tunarejeshwa nyumbani. Tulikuwa tumechukuliwa mateka na adui, lakini kwa nguvu ya damu ya Yesu tumerejeshwa nyumbani. Sisi ni watu wa nyumbani kwa Mungu, ni watoto wa nyumbani kwa Mungu. Tumeitwa kwa wateule wa Mungu, ni wale ambao Mungu aliwaandaa, aliwajua tangu asili, aliwatambua tangu asili kwamba uitwa watoto wake, na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen. Kwa damu ya Yesu Kristo faida zake ni pamoja na kuleta redemption, kuturudisha nyumbani kwa Baba yetu. Sema amen. Sema amen. Tukisema kurudisha nyumbani kwa Baba yetu, unaenda mbali zaidi. Wewe kama mtu uliumbwa kwa sura ya mfano wa Mungu, hukuumbwa kama mnyama, no. Kwa hiyo wewe asili yako ni kwa Mungu wako. Kilichotokea tu ni uonevu wa adui Shetani kwa uonevu wake akafanya unyemelezi kwa wale Adamu na Hawa ambao tunasema Mungu aliumba kwa sura mfano wake na akawaweka kwenye bustani ya Eden ili Mungu awe na fellowship nao. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa Mungu, wa kukaa nyumbani kwa Mungu. Kukaa Edeni maana yake ni nyumbani kwa Mungu, mahali ambapo Mungu anaishi. Lakini shetani kwa uonevu kupitia Hawa kwa ubembelezi akasema eti Mungu alisema mkila matunda mtu mtakufa. Si kweli. Na huo ukawa ni mwanzo wa kutengwa na Mungu, ukawa ni mwanzo wa mauti kutajwa, ukawa ni mwanzo wa kukosa upatano na Mungu. Yeye alikuwa anatembea na Mungu mara kwa mara, baada ya dhambi hiyo kuingia, ule uhusiano ukapotea, akawa mbali na Mungu. Adamu, Adamu, uko wapi? Ni uchi, nimejificha. Imekuwaje leo tangu umejikuta uchi? Yule mwanamke aliyenipa. Zikaanza lawama za kutupiana lawama, lakini hapakuwa tena sababu ya kutupiana lawama, kwa sababu yeye ndiye ambaye alipewa maagizo na Mungu kwamba matunda ya miti yote unaweza kula, lakini mti wa kujua mema na mabaya usile. Kwa hiyo alitakiwa asimame kwa nafasi yake na kusema hapana, mke wangu, hii hapana. Mungu alikataa. Na anasema ni kila tutakufa. Lakini hakusimama kwa zamu. Wanaume mpo?
Tupo.
Wanaume mpo? Mungu awape neema ya kusimama kwa zamu katika jina la Yesu. Sio kila kitu unashauriwa na kubali, lazima uchuje ili kwamba usiingie kwenye hatari ya kutengwa na Mungu.
Asifiwe. Sema amen. Mama uliyeko mahali hapa, Mungu akupe neema ya kuwa mshauri mzuri kwa mume wako. Si kila jambo unapaswa kushauri. Yale ambayo kwa Mungu tukufu mshauri mume wako, lakini yale ambayo haleti utukufu usimshauri. Pigie Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe. Sema amen. Na kama una furaha na mafundisho, piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu akusaidie mpendwa, ili uitambue nafasi yako, lakini pia utambue nguvu ya damu ya Yesu Kristo, jinsi ambavyo imeleta ukombozi maishani mwako. Usiishi tu maisha kama mtu tu wa kawaida, lakini uende mbali zaidi kuamini katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwamba imetukomboa, na isifike mahali ukarudishwa nyuma, aidha kwa kutokujua, lakini Mungu akupe neema ya kuwa na mafunuo ya kuijua kweli ya Mungu, kwa maana kwa kweli ya Mungu utakuwa mbali na kurudishwa nyuma, utakuwa mbali na utumwa wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu umekombolewa kwa damu ya Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa faida nyingine ya damu ya Yesu ni kuleta ukombozi katika maisha yetu. Damu ya Yesu Kristo imeleta ukombozi katika maisha ya kila mtoto wa Mungu. Ukiona tunasimama kwa ujasiri tunamhubiri Yesu Kristo, ni nguvu ya damu ya Yesu. Nje ya ukombozi wa Yesu Kristo, nje ya ukombozi wa nguvu yake, tusingekuwa na ujasiri kama tulionao. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tungekuwa na aibu aibu, lakini hatuionei haya Injili. Tikise jirani kwamba sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza kuleta wokovu katika maisha yetu. Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Hatuoni haya kwa ajili ya kumhubiri Kristo, kwa sababu tunaamini kwamba tumekombolewa kwa damu yake. Tunapaswa kuwa jasiri na kuhubiri Injili bila woga wala hofu, kwa maana ni uweza kuleta wokovu katika maisha ya watu. Ukiona navaa suti inapendeza, ni nguvu ya damu ya Yesu. Isingependeza hivi, lakini napendeza kwa sababu nimeokoka. Pigie Yesu makofi mengi. Na rafiki, wala usijione kama mchungaji kwa anajidai. Hiyo inanipa kujidai. Mtu yeyote asijisifu kwa lolote, bali jisifu kwa sababu anamjua Yesu Kristo, anamjua Mungu na ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Usitembee kinyonge ukiwa umeokoka, tembea kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema usitembee kinyonge ukiwa umeokoka, tembea kwa ujasiri, kwa maana unakuwa ahead ya kutembea kwa malingo. Halo? Eti mchungaji anasema nini? Huo ndio ukweli. Tembea kwa malingo, kwa sababu una ujeuri ya kutembea kwa malingo. Umemjua Mungu na Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atupandishe kiwango cha ufahamu na mafunuo ya kuamini katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kitu kingine ambacho ni faida ambayo tumepokea kupitia damu ya Yesu Kristo ni kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Naomba usome hapo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Mstari wa 21, naomba usome.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Sema amen. Yeye asiyejua dhambi ni nani huyo? Ni Yesu Kristo. Majira fulani Yesu anasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kilichokuwa kinaendelea ni yale majira ya mzigo wako wa dhambi na mzigo wangu kwa juu yake. Yesu anaona yeye kama Mungu alikuwa katika utukufu wake, alikuwa hana dhambi, hana mawaa, lakini amebeba mzigo wa dhambi. Si mzigo wake mwenyewe, ni mzigo wako, ni mzigo wangu. Anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu akajifanya kama hamsikii. Kwa nini? Kulikuwa na kusudio akafanyike kwa dhabihu kwa ajili yako mimi na wewe, ili tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tuhesabiwe.
Haki mbele za Mungu. Mwenye haki mmoja akatoa uhai wake ili tuliokuwa hatuna haki tuweze kuhesabiwa kuwa wenye haki. Hiyo ni haki ndani ya Yesu Kristo, si haki yako mwenyewe, ni haki unayoipata kwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unahesabiwa haki. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa damu ya Yesu ilipomiminwa, ilipomwagwa, maana yake ilituhesabia haki mbele za Mungu. Maana yake nini? Ile damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokufa, tulikufa pamoja naye. Maana nasema tumebatizwa katika mauti yake. Sema amen. Sema amen. Na siri ya kufa kwa Yesu Kristo na kuzikwa kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kuzika ile asili ya dhambi. Asili ya dhambi ambayo inatesa maisha yetu. Yesu Kristo alizika, na alipoinuka aliinuka akiwa hana nira ya dhambi tena. Alikuwa amemaliza kazi yote. Aliinuka akiwa mpya katika utukufu wake. Vivyo hivyo ndivyo ambavyo sisi pia tumebatizwa katika mauti yake. Alipokufa tulikufa pamoja naye. Kwa maana gani? Ile nira ya dhambi inayofanya uadui juu yetu, alipokufa maana yake ilizikwa na sisi tulikufa pamoja naye. Sema amen. Kwa maana hiyo nira ya dhambi haiko hai ndani yetu, kwa maana tulikufa pamoja na Kristo. Alipoinuka tumeinuka pamoja naye. Haki yetu ni kuishi upya uzima kama watakatifu wa Bwana. Sema amen. Piga Yesu makofi mengi. Mtikise jirani hapo, jirani una habari. Yesu alipozikwa ulizikwa pamoja naye, na ulibatizwa katika mauti yake. Nira ya dhambi haina nguvu juu yako tena. Sema amen. Wangapi wanaamini kwamba ile nira ya dhambi haina nguvu juu yetu? Kabisa. Yesu Kristo alimaliza yote pale msalabani. Alifanya kazi njema pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuna sababu ya kuwa tiifu kwa Mungu wetu, ya kuwa nyenyekevu kwa Mungu wetu, na kujitoa kama dhabihu, kama watumwa kwa Mungu wetu, ni kwa kuthamini hiyo nguvu ya damu ambayo ilituhesabia haki, tuitwe wenye haki mbele za Mungu, na ndivyo tulivyo. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Nje ya Yesu Kristo hakuna kuwa mwenye haki. Ndani ya Yesu Kristo tunahesabiwa haki kama watoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sema amen. Wakati mwingine mtu mmoja nikakutana naye akaniambia habari za wokovu, akaniambia inawezekanaje mtu kuokoka bado uko hai? Inawezekanaje mtu kuokoka bado kwenye dunia hii? Rafiki, wokovu ni maamuzi unayoyafanya ukiwa bado uko hai. Unasema nimeweka mbele zako mauti na uzima. Sema amen. Ni wajibu wako kuchagua. Na bahati njema niliposikia Injili, habari njema ileta wokovu katika maisha ya watu, nguvu ya kuokoa, nikasema niko tayari kuokoka. Nikachagua uzima. Sema amen. Nikachagua uzima. Kwa hiyo ninatembea katika neema ya wokovu wangu. Ukiona ninatangaza kwamba mimi ni mtakatifu, ninatangaza utakatifu kwa sababu niliye naye ni mtakatifu ndani mwangu. Naishi maisha matakatifu kwa sababu huyu niliyemwamini Yesu Kristo ni mtakatifu. Sema amen. Utakatifu ni kwa neema. Wokovu ni kwa neema. Unachotaka ni imani ya kuamini kwamba ipo nguvu ya utakaso ndani ya damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Mtu asikuhukumu kwa mambo ya zamani, asikuhukumu kwa lolote. Umeokoka, umeokoka, umekombolewa, umekombolewa, umetakaswa, umetakaswa. Ya kale yamepita, yamepita. Sasa wewe ni kiumbe kipya. Haishi hapo, unaitwa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Yohana 1:12, wote wampokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kuwa wana, na ndivyo ulivyo. Wewe ni mtoto wa Mungu, teknon, mtoto wa Mungu kweli kweli. Sema amen. Mpigie Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Kwa rafiki, tumehesabiwa haki. Ni ile haki iliyo ndani ya damu ya Yesu, si haki yako mwenyewe. Hilo nalo lijue.
Sio tunakurupuka nasema ni haki yangu mwenyewe, kuitafuta wewe mwenyewe. Hiyo ni haki ya Kristo ambayo iko ndani mwako. Yesu Kristo kama yuko hai ndani mwako, huwezi kuitwa mwenye haki. Yesu Kristo akiwa hai ndani mwangu mimi ni mwenye haki, kwa sababu ipo haki ya Kristo. Mungu anapomtizama anamuona Yesu Kristo ndani mwangu. Sema amen. Sema amen. Maana anasema mvaeni Kristo. Kwa hiyo tumemvaa Yesu Kristo. Mungu anapokutizama anamuona mwenye haki Yesu Kristo. Kwa nini? Tumemvaa Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki ni kwa damu ya Yesu Kristo. Si damu ya mbuzi tena au damu ya wanyama, ni damu ya mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Sasa ukiwa na neema ya kuwa mwenye haki mbele za Mungu, rafiki, yaishi maisha ya mwenye haki. Acha kuishi maisha ya wasio na haki. Ishi maisha ya wenye haki, ili kwamba uenende katika utukufu wa Mungu, kwa maana Mungu amekuhesabia haki, amekutangaza kuwa mwenye haki ni kwa damu ya mwanaye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sema amen. Mpigie Bwana makofi mengi. Warumi sura ya 8 ya 5 mstari wa 9. Naomba usome hapo pia. Warumi 5 mstari wa 9.
Tasoma. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Rudia hapo, rudia hapo taratibu.
Warumi 5:9. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukishahesabiwa haki, rafiki, msisahau pia kwamba kuna hukumu ambayo ipo, na ile ndio ambayo pia itakufanya wewe mwenye haki uendelee kuwa mwenye haki. Nje ya hiyo, nje ya kuwa mwenye haki kwa kumpokea Kristo na kuamini katika damu yake, maana yake ipo hukumu ambayo iko mbele yetu. Na ile hukumu kwa yeye ambaye hakumwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, hakutakaswa kwa damu ya Kristo, maana yake ile hukumu ambayo iko mbele itamhesabia haki kwa kadri ya matendo yake. Itamhesabia haki kadri ya matendo yake. Alitenda mema, hukumu yake ya matendo mabaya iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ametenda mema, hukumu yake ya kuishi maisha ya uzima milele iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii tunahesabiwa haki mbele za Mungu haishi hapa, hata kwenye siku ya hukumu itasimama. Haki yako ambayo umepokea kwa damu ya Yesu Kristo ndio ambayo itakuweka uwe salama mbali na hukumu ya kutupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ni ile haki ambayo umeipokea kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu. Wanadamu, Mungu kusudi lake ilikuwa ni wamwamini yeye, wamche yeye, waishi maisha yanayompendeza yeye. Lakini kwa mioyo yao migumu wakamwacha Mungu, wakaanza uasi na matendo maovu na mambo mengine, kuabudu sanamu na mambo mengine kama hayo, na Mungu akawaacha waendelee katika uovu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa hasira ya Mungu na uwaka kwa ajili ya wanadamu wanaoendelea kutenda uovu. Ili kupona kutoka kule ni kukubali damu ya Yesu Kristo ikuhesabie haki, iwe mbali na hasira ya Mungu. Sema amen. Mungu atusaidie sana. Sema amen. Sema amen. Nje ya kuhesabiwa haki na Mungu kwa damu ya Yesu, maana yake iko hukumu ambayo kila mtu atahukumiwa kwa kadri ya matendo yake. Uliishi matendo maovu, ukatenda uovu na mambo mengine kama, utahukumiwa kwa matendo hayo. Lakini pia hasira ya Mungu, kama hujamwamini Kristo na kutakaswa kwa damu ya Yesu, huwezi kuhesabiwa haki. Maana yake hasira ya Mungu inawaka juu ya maisha ya mtu huyo. Lakini ahimidiwe Mungu aliyemtoa Yesu Kristo na kwa damu yake tukahesabiwa haki. Maana yake hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwani wamehesabiwa haki bure kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Rafiki, furahi na kushangilia kwa wewe kuhesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu uko mbali na hukumu. Sema amen. Sema amen. Wakati wengine wanalia na kutangatanga na hawana jinsi, siku Ambayo inaitwa ni siku ya huzuni, ni siku ya mateso, ni giza. Watu watalia na kutangatanga wakitafuta jinsi wapate msaada, lakini mlango utakuwa umefungwa. Utasema ondoka, sikujui, kwa maana kuyatenda mapenzi ya Baba. Kitakachokuweka huru ni ile haki ulihesabiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kitakachokufanya uweze kuvuka hapo na kwa mbali na hasira na ghadhabu ya Mungu ni ile haki uliyopokea kwa kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaweza ukapiga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Naamini mwenye haki, piga makofi mengi, piga makofi mengi na nderemo kwa ajili ya shangwe kumtukuza Mungu wetu ambaye alitupenda upeo. Bwana asifiwe sana. Ndivyo maandiko yanavyosema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu asifiwe. Kama mnafurahi, mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Na kitu kingine tunachokipokea ni ile amani mioyoni mwetu. Amani mioyoni mwetu. Kama hujaokoka, kuna kitu kinakuwa kinashindana ndani mwako. Na kama hujaokoka, Roho Mtakatifu anakushuhudia uovu wa dhambi. Hukumu inakuwa wazi mbele yako. Hakuachi hata unaona unafanya uasi, Roho Mtakatifu anaonyesha uovu wa dhambi. Kwa ile hali inawafanya wakose amani mioyoni mwao. Wanaishi kwa hofu, wanaishi bila mashaka, kwa mashaka, wanaishi bila tumaini. Lakini kwa kumwamini Yesu Kristo, maana yake kuna amani ambayo imeumbika ndani ya mioyo yetu, kwa maana tuna tumaini la uzima milele. Tuna tumaini kwamba sisi ni wana. Tuna tumaini kwamba tuko mbali na hukumu, kwa maana hakuna hukumu juu ya walio katika Kristo Yesu. Haipo. Ni kwa nini? Tuko ndani ya Kristo Yesu na ametuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mengi. Rafiki, unachopaswa kuamini ni kuamini ile nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwamba ina nguvu ya kukuhesabu wewe kuwa mwenye haki. Ni ile haki ya Kristo ambayo imeumbika ndani mwako. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20. Naomba usome hapa. Sura ya kwanza mstari wa 20.
Soma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Endelee.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anaitwa ni Bwana wa amani, ni mfalme wa amani. Chochote kile ambacho kinaweza kutikisa maisha yako, Yesu Kristo, hebu amini kwamba ni Bwana wa amani maishani mwako, ni mfalme wa amani. Hata majira ambayo tunakutana changamoto, kinachotufanya tuwe na amani ni ile nguvu ya damu ya Yesu, kwa sababu huyu Yesu tuliyempokea, tuliyemwamini, ni mfalme wa amani. Kwa anaachilia amani ndani ya mioyo yetu, anaachilia amani ndani ya maisha yetu. Haijalishi watu wanaweza kufika mahali wakaona kama uko kwenye mateso, kwenye shida, kwenye adha, lakini moyoni mwako unaiona amani. Ni ile amani iliyoletwa na Kristo maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa rafiki, amini katika amani iliyoletwa na Kristo maishani mwako. Usiishi maisha ya hofu tena. By the way, uliyembeba ni mkuu kuliko yeye aliyeko nje. Huna sababu ya kuhofu maisha yako. Anza kuishi kwa amani na kujiona kwamba wewe ni mtu wa pekee, ni mtoto pendwa kwa Mungu wako, una thamani mbele za Mungu. Usiishi kwa hofu, anza kuishi kwa kumtumaini Mungu wako. Haijalishi hata ikiibuka vita juu yako, usiogope. Amini kwamba Mungu wako ni mkuu kuliko yeye anayefanya vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na uamini katika ushindi katika damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Tunapata kushinda chochote kile kinachosimama kinyume nasi ni kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Tunaishi kwa amani kwa damu ya mwana kondoo. Mpige Yesu makofi mengi. Mungu mwaminifu aliyetuma neno lake, ni kwa neno lake kupokea amani. Yako ni majira ya kupokea amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana kache neema ya amani maishani mwako katika jina la Yesu. Bwana kache amani moyoni mwako katika jina la Yesu.
Bwana akatie amani kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Bwana akatie amani kazini kwako katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi mengi. Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Jambo lingine ambalo rafiki, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini Yesu Kristo alimaliza yote. Hatukuwa na breakthrough, hatukuwa na mpenyo wa moja kwa moja wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Haikuwa rahisi wewe kufika mahali ukaomba na ukaamini kwamba Mungu anakusikia direct. Haikuwa rahisi. Lakini Yesu Kristo ambaye ni mjumbe wa Agano Jipya ametengeneza kitu kipya maishani mwetu. Ule ukuta uliokuwa unatuzuia, kwa damu yake ule ukuta ulipasuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kulikuwa na ukuta ambao unakutenga wewe kuingia patakatifu pa patakatifu, lakini kwa damu ya Yesu Kristo na pazia lisilo la kawaida, pazia la mwili wake, lile pazia lilipasuka. Yesu Kristo akatoa uhai wake, damu yake ikamwagika, akatoa mwili wake ili kwamba tupate access, accessibility, fursa ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndio maana leo rafiki, unaweza ukaomba chochote kwa Mungu wako direct na Mungu wako akakujibu. Sema amen. Pigie Yesu makofi mengi. Ni kama hujaelewa, ni kama hujaelewa. Rafiki, Yesu Kristo alimaliza yote. Kulikuwa na pazia lilikuwa linatutenga na kuingia patakatifu patakatifu, na walikuwa wanaingia kule walikuwa ni makuhani tu. Wewe mtu wa kawaida usingeweza kupata access ya kuingia kule, lakini Yesu Kristo kwa hema lisilo la kawaida, hema la mwili wake likapasuka. Wale ambao hatukuwa na access tukapata access ya kuingia patakatifu patakatifu. Ndio maana leo tunakufundisha kuomba, kwamba kuomba ni njia ya kuongea na Mungu wako, ni njia ya kuimarisha uhusiano na Mungu wako. Kuomba ni njia ya kupokea ahadi zetu kutoka kwa Mungu wetu. Kuomba ni njia ya kuingia rohoni ili Mungu wetu yuko rohoni upate kukutana naye. Kwa hiyo pazia lilipasuka. Bwana asifiwe. Ile damu ya Yesu ilinena mema juu yetu, ukuta ukapasuka, tukapata accessibility, uhuru wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Kama unaamini hivyo, piga makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa isifike mahali ukakutana wajanja wa Dar es Salaam wakwambia, bwana, ili uweze kumwomba Mungu natakiwa utoe laki, ili Mungu akusikie natakiwa utoe 200,000, na wanakuwekea vitu kama kiti kile cha 300,000, hiki kiti cha 200,000, hiki cha 100,000. Nje ya hapo huwezi kuomba chochote kwa Mungu wako. Huko tunafundishwa neno la Mungu. Mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Usikutane na mjanja akakudanganya kwa mafundisho potofu. Anza kuyaishi mafundisho sahihi ili mbali na kupotea. Pazia lilipasuka. Wale tuliokuwa hatuna haki ya kuingia patakatifu patakatifu, tukapata haki ya kuingia patakatifu patakatifu. Ndio maana rafiki, una uhuru na uwezo wa kuomba Mungu wako direct na Mungu akajibu maombi yako. Sema amen. Mpigie Yesu makofi mengi. Bwana asifiwe sana. Waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Naomba usome hapa. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19.
Waebrania 10:19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Hatupaingii kwa damu ya mbuzi tena, ni kwa damu ya Yesu. Tunaingia patakatifu patakatifu ni kwa nani? Kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni miongoni mwa faida tunazozipokea, tulizozipokea kwa damu iliyomiminwa ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Imetupa haki ya kuingia patakatifu patakatifu. Maana yake nini? Huyu Yesu Kristo ametengeneza mpenyo, amefungua mlango Wa kuingia patakatifu patakatifu, wa kupeleka haja mahitaji yetu kwa Mungu wetu, wa kupeleka sifa kwa Mungu wetu direct, wa kupeleka maombi kwa Mungu wetu, wa kupeleka shukrani kwa Mungu wetu, kwa maana pazia lilipasuka. Yesu asifiwe. Pazia au hema lisilo la mikono ya kawaida, si hema tu hilo linaloona linawekwa hapo kwenye misiba na vitu vingine, ni hema la mwili wa Kristo ndio ambalo lilitolewa wana wa Mungu tukapata kuingia patakatifu pa patakatifu. Mpige Yesu makofi mengi. Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Habari njema ni kwamba kwa damu ya Yesu Kristo tumefaidi mambo mengi. Tumepata msamaha wa dhambi, tumepata ukombozi, tumehesabiwa haki, tumepata accessibility ya kuingia patakatifu patakatifu, lakini pia bado tumehesabiwa kuwa wenye haki, na ndivyo tulivyo. Tumeoshwa, tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa mwana mpendwa wake ni Yesu Kristo. Rafiki, ikupe kuamini katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwamba imo nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo ya kutuhamisha kutoka kwenye utumwa na kutuingiza kwenye ufalme wa pendo mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ipo nguvu ya kututakasa na maovu yote na uchafu wote. Dhambi zetu japo ziwe nyekundu zinaweza zikatakaswa kwa damu ya Yesu na kwa nyeupe kama nini? Kama sufi. Sema amen. Wakati mwingine unajihukumu kwa wingi wa dhambi, kwa aina za dhambi, kwa tabaka za dhambi. Mungu si wa aina hiyo. Nasema Mungu si wa aina hiyo. Mungu si wa aina hiyo. Wala usianze kujihesabu kwa jinsi hiyo. Jimimine kwa Mungu wako ukiamini kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kukusafisha makosa yako yote, matendo maovu yote, maovu yako yote, na ni tendo la imani. Alafu jitoe umwishie Mungu wako. Utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuteswa na adui. Inahitaji ufunuo wa kuamini katika hayo maandiko, wa kuamini katika hilo neno la Bwana. Wakati mwingine ukiyachukua tunakuona kawaida, utaona kama gazeti, lakini Mungu akupe neema ya roho ya mafunuo upate kujua kweli halisi wa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Rafiki, naomba usimame. Naomba usimame.